Napenda kuwakaribisha wapenzi watazamaji na wasikilizaji kwenye tafakari hii ya siku ya leo tunapoadhimisha Dominika ya tano ya Pasaka. Tuanze tafakari hii kwa kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mwinjili Yohana sura 14. Tunaanza na ile aya ya kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Tumesoma hayo kutoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura 14 aya ya kwanza hadi ya 14. Ndugu wapendwa, sehemu ya Injili tuliyoisoma tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akizungumza na kuzungumzia uhusiano wake na wanafunzi wake pamoja na uhusiano uliopo kati yake na Mungu Baba wa mbinguni. Ni maneno ya kuwaaga kabla hajaondoka. Kabla ya kuondoka, alitaka kuwaimarisha wafuasi wake katika imani na kuwaandaa kwa ajili ya kipindi kile ambacho hatakuwa pamoja nao. Anawatuliza wasihangaike kwa kuondoka kwake. Ataondoka kwa manufaa yao. Anaenda kuandalia makao huko nyumbani kwa Baba yake. Ametamka wazi wazi kuwa kuna makao mengi kwa ajili ya wote na kwamba siku ya mwisho atarudi kuwachukua wote na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu Baba yetu wa mbinguni.